Idara ya biashara ndogondogo na za kati huko Nakuru imezindua mpango wa kukusanya maoni ya Wakenya ili kurekebisha sera na sheria mwaka huu 2025. Washikadau mbalimbali walijadili masuala ibuka 11 kama vile mabadiliko ya tabia nchi na matumizi ya akili unde, huku wakitaka kuondoa baadhi ya vipengee vinavyokandamiza biashara ndogo ndogo. Mchakato huu ulianza tarehe 23 Aprili, unaendelea sehemu tofauti nchini na lengo lake likiwa ni kuboresha sheria ya biashara ndogondogo iliyoundwa mwaka 2012. Sheria tofauti za kaunti, viwango vya juu vya riba na mchakato mrefu wa serikali ni baadhi tu ya changamoto zilizotajwa.
To mention just but a few, things to do with innovations in business, capacity building, mentorship and coaching in business, things to do with accessibility of finance. If you want money now, you can get it, but it is not as affordable. So we're looking at how we can be able to make finance available to the MSME.
What we want to achieve is that we have a policy that will address the needs of the MSMEs to be more competitive and to be more productive and to be able to contribute well to the Kenyan economy.
We are glad to be part of the stakeholders because the policy is going to be implemented across the country, and as a county we are going to domesticate whatever issues that have been raised by the policy.